Ile Kiswahili. Ile mimi na okay, sawa. Kiingereza, can we read together? 13:12. Nasemaje? Unajua ukisoma, faith comes by hearing, but also by reading. Now, 1, 2, 3, go. The night is far gone. The day is at hand. Let us then cast off the works of and put on the armor of light. Go. Sasa hivi nilipanda na kaptula, sababu sasa ni mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, sasa huwezi kuja na dera kanisani. Unajua sasa hizi dera ndio imechukua night dress dera. Kila mama ana dera. Dera. Naona niwachie hapo, watu wananiangalia serious sana.
Endelea.
Awareness. Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana. As a mama, lazima you must be aware that you are a mother.
Yes.
Unajua kuna wamama, shosho, acha niongee na wewe. Shosho, kuna wamama wa rika, sio makamu, lakini bado wana slay. Shosho, unashika hiyo? Unashika hiyo shosho? Bado wana slay. Yaani hawataki kukubali kwamba wamezeeka.
Mzee imeingia. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nguo za wamama wazee na kuna nguo za unajua huko nawaona mko pale. Hivyo hivyo. Wewe bado hujazeeka because you don't know your identity. You unaweza tu confuse, unaweza fikiri wewe ni shosho na kumbe wewe bado ni under 18. Ukipata huyu shosho, leo niko na huyu shosho. Ati shosho ameweka lipstick. Huyu shosho sasa. Tutasema huyu shosho ajielewi. Kwanza tutasema shosho ameharibika. Lakini madama ukiweka rasta na utengeneze vizuri, hata macho ukiweka, lakini hapana weka zaidi. Unaweka tu ile ya kanisa, unaweka vizuri. Hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana Yesu asifiwe.